E bwana, leo nimekutana na Mkubwa Media, mzee wa entertainment. Leo tuko tunapiga naye mastori hapa, tuambie hivi, Mkubwa Media, unazungumziaje kuhusiana na bifu hili linaloendelea kati ya Diva pamoja na Wasafi?
Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii. Ni kwamba ugomvi wa Wasafi pamoja na Diva haujaanza leo, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, media ya Wasafi pamoja na Clouds, kipindi kile Diva alikuwa upande wa Clouds na Clouds ilikuwa ni nguzo katika entertainment. Na hizi media nyingine zote zinazokuja kwa spidi sasa hivi kama Crown, Wasafi, hizi zote ukiangalia wamiliki wa hizo media ni kwamba wenyewe walikuwa na idea kutokana na Clouds ilivyokuwa inafanya kipindi cha nyuma. Sasa ukiangalia Diva ni kwamba alikuwa chini ya mwamvuli wa Clouds na Diva alikuwa ni shabiki wa Alikiba. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba hichi kitu ni kwamba hakijaanza leo. Sasa Diva alivyokuwa kipindi kile alivyokuwa Clouds alikuwa anamsema vibaya sana Diamond kama unakumbuka vizuri. Lakini sasa ikatokea changamoto upande wa Clouds, ni kwamba kule Clouds kuna madudu ambayo aliyafanya. Nadhani unakumbuka hapa Juma Lokole alizungumzia issue ya Diva kutoka kule Clouds kuja Wasafi, ni kwamba kule walikuwa wamemkataa. Na kitendo ambacho alichokuwa anakifanya Diva, alikuwa na anawabuli wale wafanyakazi wa Clouds kiasi kwamba alikuwa anaona ile media kama ni ya baba yake, kutokana na mwamvuli nyuma alikuwepo Ruge au sio, ambaye alikuwa anamtetea sana katika baadhi ya vitu. Lakini sasa alivyokuwa kule Clouds akaingia ugomvi mzito sana na Alikiba. Kama unakumbuka, aliongea vitu vingi sana kuhusiana na Alikiba, kusema kwamba alikuwa na mahusiano naye na vitu kama hivyo. Lakini inaonekana kwamba alipigwa pigo zito na Alikiba, alafu Alikiba akambwaga. Alivyombwaga sasa hasira zake zote akaona ili kumkomesha Alikiba nitafute mbaya wake ambaye ni nani? Ni Diamond.
Diamond.
Nadhani hapo umenipata vizuri.
Lakini wewe ukiangalia yani chanzo kabisa cha yeye mpaka kuchomoka Wasafi na kusema kwamba anaidai Wasafi, hivi unahisi chanzo ni nini, na unavyodhani ni kweli anaweza ikawa na Wasafi inadaiwa?
Kwa ufuatiliaji wangu wa mitandao ya kijamii ni kwamba Diva mpaka sasa hivi kuna hoja mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mkataba wake pamoja na Wasafi. Anasema kwamba tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 6 tunapozungumza sasa hivi ni kwamba alikuwa hajapokea mshahara wowote kutoka Wasafi. Lakini kingine ni kwamba Diva ameona sasa hivi miaka inazidi kwenda. Kumbuka Diva ameshasema ana miaka 38. Kwa hiyo anataka kujitegemea. Kwa hiyo sasa yeye kuchomoka Wasafi ni kwamba wameshindana katika mambo ya kimkataba. Lakini kingine ni kwamba ameitumia hii kama kiki ili kuweza kuikuza media yake ya Diva Media, kwa sababu tunaona ameona Maimartha anafanya vizuri. Kwa hiyo ili sasa aweze kuongelewa, kwa sababu sasa hivi anataka naye kuwa na podcast yake. Kwa hiyo ameona kuitumia kama kiki, lakini pale Wasafi hadaiwi hata mia. Lakini alichokuja kuwachokonoa wale watu wa
Yaani Wasafi hawadaiwi hata mia.
Yani Wasafi hawadaiwi, yani hawadaiwi na Diva hata shilingi 100. Hawadaiwi hata shilingi 100 kwa sababu ukiangalia ana madeni mengi. Mimi nalifaa kwa Lokole kwamba huyu mtu ana madeni mengi na hayo madeni ni kwamba wale Wasafi ni kwamba walikuwa wanakata juu kwa juu, kwa mambo yalikuwa yanaenda kama hivyo.
Okay. Na hivi kutokana na experience yako kwenye entertainment, kuna watangazaji maarufu hawalipwi?
Ndio. Kwanza nikifuatilia vizuri ni kwamba mishahara ya Wasafi ni mimi sio msemaji wa Wasafi, lakini ninachoona kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba wafanyakazi wengi wa hizi media wanapitia changamoto. Unakuta mtu ana madeni anakopa. Sasa anavyoikopa kampuni, kampuni ile pale inakuwa inaandika deni. Kwa hiyo unakuta maisha expensive ya mtangazaji anataka awe brand na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anapokea kile kidogo ambacho anachokidai. Lakini kingine, kuna baadhi ya media pia hawawalipi wasanii watangazaji wao mishahara stahiki kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo kwa mfano Diva anasema kwamba unakaa miezi miwili unapewa nusu. Unafanya mwezi mmoja miezi miwili unakuja kupewa mishahara mwezi wa nyuma. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikawepo au kisiwepo. Lakini swala zima la kuendesha media Kwa kweli ni sio kitu rahisi rahisi, kwa sababu tunaona media nyingi sana ambazo zimefeli sana katika upande wa media kwa sababu wanaendesha kwa hasara. Kama unakumbuka Star TV na kuna ile kampuni ambayo inasimamia zile media kule kanda ya Ziwa zimefilisika kutokana na kuendesha kupitia madeni. Kwa hiyo unakuta hata mishahara wafanyakazi wanahama, wanatoka redio moja wanaenda redio nyingine kutokana na ukata wa fedha. Yeah.
Sawa, lakini wewe unahisi Diva yuko sahihi hiki anachokifanya kuwaweka hadharani Wasafi kwamba wanilipi na nini, yuko sawa?
Okay, ni kwamba ninachokiona mimi ni kwamba kuweka hadharani ni kwamba cha kwanza ugomvi umeanzia wapi? Kipenzi cha Wasafi alikuwa ni Diva. Nani ni Dida? Marehemu Dida. Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa Diva alichokosea ni kwamba amesema kwamba Dida alikuwa ni nyoka mnafiki. Pale ndipo alipowachokonoa. Na tunaona makelele mengi sana yamemwataki, kwa nini umzungumzie marehemu? Ni kitu kibaya sana. Lakini ni kwamba yeye katika nayo yaongea usichukue yote, lakini kuna baadhi ya vitu anaongea ni ukweli kabisa kwamba wale pale wanaendesha media yao kwa kumwataki mtu. Kumwataki kwa sababu gani? Ni kwamba ili waweze kupata content wanakuchokoza, wakishakuchokoza, wakishapanic, wakishawajibu, media inakuwa inazungumziwa. Na kupa mfano mdogo tu, Zuchu kipindi cha nyuma wakati amesainiwa pale Wasafi, alikuwa anazungumziwa vibaya na Juma Lokole na baadhi ya wanafamilia. Kumbuka ile media ni ya Diamond Platnumz na wale wanafamilia wana access pale Wasafi, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Wasafi wanatengeneza media yao kwa kiki na hizo kiki mwisho wa siku zinapelekea mtu kukasirika, na Diva sio mara ya kwanza kugombana na Wasafi. Yeah. Of course.
Okay, Bwana Mkubwa Media, kwa issue inavyoendelea, wewe unaona Diva anatengeneza nini, anatafuta nini hasa hasa?
Narudia kwa sababu tangu mwanzo Diva alikuwa ni adui.
Kutokana na mambo yalivyo, wewe unaona Diva anatengeneza kitu gani? Unaona lengo lake ni nini?
Cha kwanza kabisa ni kwamba narudia pale awali nilivyoanza ni kwamba huyu Diva wakati anatoka Clouds anaenda Wasafi, si ndio? Maanake ameshatengeneza uadui na Alikiba. Kumbuka mziki unaendeshwa na watu wawili, Diamond pamoja na Alikiba.
Ndio.
Sasa hivi upande wa Diamond ni kwamba wamemkataa Diva. Maanake sasa hivi Diva hawezi kuwa shabiki wa Diamond. Maanake sasa hivi ninachokiona ni kwamba anavyoamua, anasema anajitegemea, ni kwamba anataka kuangalia ni upande upi ambao ataweza kusimama. Sasa ukiangalia Mbosso amefanya kazi na Alikiba. Alikiba huyo huyo amefanya kazi na Rayvanny. Huyo Alikiba huyo huyo amefanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo content iko kwa Harmonize. Na kama unakumbuka jana wamefanya interview Crown nyumbani kwa Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo Diva naona kabisa kwamba hawa watu wanaoongelewa sasa hivi na soko liko kwa Alikiba. Kumbuka finally imemfanya Alikiba kurudi town mwaka wa 2026. Kwa hiyo Diva lazima sasa hivi atafute namna ya kugombana na hawa watu ili mashabiki wa WCB watakapoanza kumtukana atafute huruma upande wa Kings Music pamoja na Konde Music Worldwide.
Lakini tukisoma comment kwa Diva tunaona kabisa mashabiki wanamtukana sana kutokana na issues zinavyoendelea na issues zake zingine zingine, posti zake zingine. Asilimia nyingi ya comment watu huwa wanaona kama Diva ni mtu mmoja anayekosea sana katika posti zake.
Wanamuita mnafiki.
Yes. Hilo unaona ni salama kwa Diva?
Sasa hilo mimi nasema kitu kimoja ni kwamba cha kwanza unaweza ukaenda mjini kwa kutukanwa, unaweza kwenda mjini kwa kusifiwa. Sasa Diva hiki kitu lazima watu watakuwa wanamfuatilia sana. Na sasa hivi ameshaona kabisa kwamba upande wa kutengeneza content, kwa mfano ukiangalia Maimartha sasa hivi ni kwamba ana kijiji chake. Kwa hiyo kutokana na anachokiona kwamba Mange Kimambi alikuwa anaaminiwa na Watanzania, akitoa umbea atakuwa anaingiza hela. Sasa unaona jinsi ambavyo alikuwa anaingiza hela, alikuwa anaingiza hadi milioni 100 kupitia app yake. Sasa Diva amepiga hesabu kwamba hapa Wasafi sipati hela, na kweli mkataba wake inaonyesha kama walikuwa wanamnyonya. Let's say tuseme labda ananyonya Wasafi. Kwa hiyo sasa hivi anataka kutengeneza identity yake. Sasa identity kwenye kujitegemea lazima atafute namna ya kuweza kugombana nao, kwa sababu hapo ukiangalia ana siri nyingi sana za Wasafi. Kwa hiyo hawezi kukubali kuwa mnyonge, au sio? Na unyonge huo utamfanya yeye kupotea. Kwa hiyo lazima ajitutumue. Kwanza ameshasema kwamba ameshaanza kutoa siri za Mchaga OG, siri za Dida, Sasa kuna mabomu mengi ambayo anasema anayo. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee content nyingi sana ambazo atakuwa anazitengeneza Diva kuhusiana na Wasafi. Na hiyo itakuwa ni bifu la moja kwa moja. Na sidhani kabisa kwamba hawa mashabiki ambao wana comment matusi kwamba watakuja kucomment labda kumsifia hata siku moja. Lazima wataongea mabaya kuhusiana na Wasafi ili kuweza kuingiza pesa.
Sawa, neno la mwisho kwa Diva na mashabiki wake.
Diva angalie ni sehemu gani anaweza kusimama ili asiweze kupotea. Kwa sababu kumuongelea vibaya sana Diamond inaweza ikampoteza au inaweza ikampeleka mjini. Kwa angalie ni namna gani ya kutengeneza content, kwa sababu najua anaenda kutengeneza identity yake. Kama atakaa na Alikiba, kumbuka Alikiba ni mtu wa kuja na kuondoka. Sasa inabidi ajue ni kitu gani ambacho anaweza kusimama ili asiweze kupotea, kwa sababu watu wanamwamini kutokana na kwamba alikuwa pale Wasafi. Yeah, nashukuru sana.
Sawa sawa.